Mwili wa binadamu ni mashine ya kushangaza sana inayofanya kazi nyingi za ajabu bila ya sisi wenyewe kufahamu. Baadhi ya michakato hii hutokea kila sekunde na mingine hutokea taratibu kwa muda mrefu sana. Leo nimekuandalia makala kuhusu mambo ya kushangaza yanayotokea katika miili yetu bila ya sisi wenyewe kujua. Jambo la kwanza, ubongo wako hufuta kumbukumbu zisizohitajika. Ubongo una uwezo wa kuchuja habari na kufuta zile zisizohitajika ili kuzuia msongamano wa kumbukumbu. Na kuna sehemu ya ubongo inayoitwa hippocampus ambayo huchagua kumbukumbu muhimu na kuacha zile zisizotumika mara kwa mara. Hii ndiyo sababu huwezi kukumbuka kila kitu ulichowahi kuona, kukisikia au kukifanya. Na wakati mwingine kumbukumbu zisizohitajika hutupwa moja kwa moja wakati wa usingizi. Ikiwa ubongo ungehifadhi kila kitu katika mwili wako, ungekuwa mzito sana na ungeweza kusababisha matatizo ya kiakili kama vile kusahau sahau kwa kupindukia au matatizo ya kuwa na umakini mdogo sana. Jambo la pili usilolijua ni kwamba unaweza kumeza mate zaidi ya lita 1 kwa siku. Kwa wastani mtu humeza lita 1 mpaka 2 za mate kila siku bila ya yeye mwenyewe kujua. Mate haya huzalishwa na tezi tatu kubwa kwenye kinywa: tezi ya parotid, lakini pia tezi ya submandibular na sublingual gland. Usilolijua ni kwamba mate yanasaidia katika mmeng'enyo wa chakula, kulinda meno dhidi ya bakteria na kuweka kinywa chenye unyevu unyevu. Mate yana umuhimu mkubwa sana kwa mwili wa binadamu, kwani yana enzyme zinazosaidia kuvunja-vunja chakula na kufanya mmeng'enyo uwe rahisi zaidi. Lakini pia yanazuia kinywa kisikae kikavu na kusaidia katika mazungumzo kwa kufanya ulimi uteleze. Jambo la tatu ni kwamba moyo wako huendelea kupiga hata baada ya kuondolewa mwilini. Moyo una mfumo wake wa umeme unaojulikana kama sinoatrial node, ambayo ndiyo betri ya moyo. Hii ina maana kuwa moyo unaweza kuendelea kupiga hata ukiwa nje ya mwili wako kwa muda mfupi sana, ili mradi tu uwe unapata oksijeni na virutubisho maalum. Wakati madaktari wanapofanya upandikizaji wa moyo, moyo unaweza kuendelea kufanya kazi bila kusaidiwa na ubongo kwa muda fulani. Mfumo huu wa umeme husaidia kuhakikisha damu inasambazwa mwilini bila kutegemea ubongo moja kwa moja. Hii ndiyo sababu moyo wa binadamu unaweza kupandikizwa kwa mtu mwingine na ukaendelea kufanya kazi kwa mafanikio zaidi. Jambo la nne usilolijua ni kwamba ngozi yako inajibadilisha kila siku. Ngozi ni kiungo kikubwa zaidi cha mwili na hujitengeneza upya kila siku, na kila dakika ngozi yako hutoa seli 40,000 zilizokufa mwilini, na kwa mwezi mmoja unakuwa na ngozi mpya kabisa. Seli hizi zilizokufa huwa ni sehemu ya vumbi la ndani la nyumba yako. Ngozi ni kinga muhimu sana na ya kwanza katika mwili dhidi ya bakteria, virusi na uchafu, na endapo isingekuwa inajibadilisha, basi mwili wako ungeathiriwa na maambukizi mengi na magonjwa mengi sana ya ngozi. Jambo la tano ni kuwa unapoteza nywele kadhaa kila siku. Kwa wastani mtu hupoteza nywele 50 hadi 100 kila siku bila kujua. Na hii ni sehemu ya mzunguko asili wa nywele, ambapo nywele mpya hukua na kuchukua nafasi ya zile zilizoanguka. Mzunguko wa ukuaji wa nywele unasaidia kuhakikisha kwamba kichwa chako kinaendelea kuwa na nywele mpya. Na ikiwa mwili haungepoteza nywele zake, basi zingekuwa bila mpangilio na kusababisha matatizo ya afya ya ngozi ya kichwa. Jambo la sita, utumbo wako hufanya kazi hata unapolala. Utumbo wako una mfumo unaojulikana kama peristalsis ambao husukuma chakula kuelekea kwenye mfumo wa utumbo mkubwa hata ukiwa umelala. Hii ndiyo sababu watu wengi hujisikia haja ya kwenda chooni mara tu wanapoamka asubuhi. Na kwa kawaida mwili hutumia usingizi kama muda wa kumeng'enya chakula na kunyonya virutubisho kabla ya siku mpya kuanza.
Jambo la saba la kustajabisha zaidi, mifupa yako ni migumu kuliko chuma. Naam, mfupa wa binadamu hasa fema, kwa maana ya mfupa wa paja, ni mgumu mara 5 zaidi kuliko chuma cha kawaida. Ingawa mifupa ni migumu, lakini pia ni mepesi na inaweza kujiponya yenyewe pale inapovunjika. Mfupa unaruhusu mwili kuwa imara na mwepesi kwa wakati huo huo, tofauti na metali ambazo ni nzito na haziwezi kujirekebisha zenyewe. Jambo la nane, tumbo lako linajitengeneza upya kila siku. Utando wa ndani wa tumbo lako huweza kuharibika kutokana na asidi kali inayomeng'enya chakula ndani ya mwili wako, na mwili wako huweza kujitengeneza kila baada ya siku 2 hadi 4 ili kuzuia tumbo lisijiharibu lenyewe. Na bila mfumo huu, basi tumbo lingekuwa na uwezo wa kuchomeka kwa sababu ya asidi yenye nguvu inayoyeyusha chakula mwilini. Jambo la tisa, unakuwa mrefu asubuhi na mfupi jioni. Asubuhi unapoamka unakuwa mrefu kwa sentimita 1 au 2 zaidi kuliko jioni. Hii ni kwa sababu uti wa mgongo wako unapumzika na kujinyoosha pale unapolala. Lakini unapokuwa umesimama mchana kutwa, mgandamizo wa mwili wako husababisha upungue urefu kidogo. Na hii inathibitisha kuwa mwili unaweza kuathiriwa na mvuto wa dunia kwa namna isiyoonekana moja kwa moja. Lakini jambo la 10 na la mwisho, mwili wako unazalisha umeme wa kutosha wa kuwasha taa ndogo. Mwili wa binadamu huzalisha umeme kupitia mishipa ya fahamu na misuli, na kiasi cha umeme kinachozalishwa mwilini mwake kinaweza kufikia hadi volt 100. Hiki ni kiwango kinachotosha kabisa kuwasha taa ndogo aina ya LED. Na umeme huu hutumika katika utendaji wa misuli, ubongo na hata kusaidia katika mapigo ya moyo. Ama kwa hakika mwili wa binadamu ni mashine ya kushangaza sana inayofanya kazi nyingi kwa usahihi wa hali ya juu bila ya wewe mwenyewe kujitambua. Kutoka kwa ubongo unaofuta kumbukumbu zisizohitajika hadi moyo unaoweza kuendelea kupiga hata ukiwa nje ya mwili, na kila sehemu ya mwili wako inaendesha mifumo tata na yenye ufanisi mkubwa sana. Hatuwezi kudhibiti mengi kati ya haya, lakini kufahamu jinsi mwili unavyofanya kazi hutusaidia kuthamini, kuutunza na kuufanya kuwa na afya bora. Mwili wako unajitengeneza kila siku, unapambana na magonjwa na unazalisha nishati ya kutosha ili kuendelea na maisha yako. Lakini yote haya yanatokea bila ya wewe kulazimika kufanya chochote kile. Hivyo ni muhimu kula vizuri, kulala vya kutosha, kufanya mazoezi na kupunguza misongo ya mawazo ili kuusaidia mwili wako kuendelea kufanya kazi hizi za ajabu kwa ufanisi mkubwa sana. Je, ni jambo gani la kushangaza zaidi kuhusu mwili wako ambalo hujawahi kulifahamu hapo kabla? Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza.